Na lokumu ya moto te, elongo na ngai moko nakomiteya na makambo oyo ngai nakoyembaka te.
Our pastor loves to sing.
Solo mawa mingi ye, mawa, solo mawa. Baba, ninatukuza jina lako asubuhi ya leo. Chombo bure mimi nionekane mtu mdogo, lakini wewe ambone kama ni wa kipekee. Acha tuseme kwa upande wako, Roho wako aonekane siku ya leo katika uwezo wa jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina tena naitwa Pastor Kizombo Lualaba.
But the names are called Pastor Kizombo Lualaba.
Ninampenda Mungu
I love God.
na nashukuru Mungu sababu niko mbele ya baba zangu
And I'm also thankful to God because I'm in front of my fathers,
ambaye walinisaidia kwa kunifundisha,
whom have helped me to teach me, and they guide me.
wakaniongoza, na leo ninaitwa mtumishi wa Mungu.
And today I'm called the servant of God.
Unajua wakati baba anaongoza mtoto, anafundisha mtoto,
You know, when the time the father is guiding the child,
hata mtoto akinyamba baba anasiporte.
even when a child poop, the father always supporting.
Hata mtoto akikosea baba anabeba.
Even if a child goes wrong way, the father is still accepting.
Ndio maana namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu
That's why I'm really grateful to God because of my parents,
ambaye wamenisaidia na mimi
who must help me
kusimama mbele yenu siku ya leo.
to stand in front of you today.
Nashukuru tena kwa ajili ya ndugu Pascal.
And I'm also grateful to my brother Pascal.
Yeye ni mtumishi wa Mungu,
He is the servant of God because I know him.
maana nimemjua. Na alisema hapa anataka akuwe na tumbo,
And you say you want to have big stomach.
anataka akuwe mnene,
You want to get a little bit of weight
kisha kumtumikia Mungu, anataka mwili naye kuye.
and also work for God. Well, after working for God, you also want to get a little bit of weight.
Lakini na mimi nakumbuka
But I also remember when I came to the United States,
siku nilifika hapa USA, nilikuwa mwembamba sana.
I was so skinny.
Hata imbwa ingenikulaka hainishibaka.
Even the flies ate me won't get full.
Wakati naangalia mke wangu alikuwa mdogo sana.
When I checked my wife, she was so skinny.
Akose pusi ingemkula hainishibaka.
Even the cat, if the cat ate my wife, that cat will even get full.
Ai. Omwe bakwa wawili watatu ndio pusi ishibe.
It's better for them to be 3 or 4 in order for the cat to get full.
Lakini Mungu anatusaidia.
But God has helped us.
Tunapima kukuwa na shida kama.
Now we have a big stomach.
Katumbu kanataka kweli.
And the stomach is coming.
Bila kukawia tunaingia katika neno la Mungu.
And without wasting time, we are let us get into the Word of God.
Tunaenda kutembea asubuhi ya leo, nasema hivi.
Our theme of this morning says this.
Atashuhudia nini?
What testimony will he give?
Atashuhudia nini?
What testimony will he give?
Msomaji atatusomea katika kitabu cha Ufunuo sura 3 na mstari wa 5.
Our reader is going to read in the book of Revelation 3, verse 5.
Atashuhudia.
What testimony will he give?
Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 3 mstari wake wa 5. Biblia inasema ya kwamba yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Amen.
Amen.
The book of Revelation 3, 5, 6.
Biblia inasema hivi, kwa yule ambaye atashinda.
And the Bible says this, to those who win the victory.
Biblia haikusema kwa wanawake wazuri.
And the Bible did not say for the beautiful women.
Biblia haikusema kwa wababa wazuri.
The Bible did not say for the handsome men.
Biblia haikusema kwa couple nzuri.
The Bible did not say for couples.
Biblia haikusema kwa mabishop.
The Bible did not say for the bishop.
Wala Biblia haikusema kwa maapotre.
Even the Bible did not say for the apostle.
Wala Biblia haikusema kwa walimu wazuri.
The Bible did not say for the handsome teachers or chairman.
Lakini Biblia yangu inasema hivi,
But my Bible says, to those who will win the victory,
kwa wale watakaoshinda, kwa wale watakaoshinda.
to those who are going to win the victory,
Hatuwezi kuzungumzia kushinda wala kushindwa
we are not going to talk about the victory of to be not victorious if there is no war.
kama hakuna vita. Kama tunazungumzia kushinda Wala kushindwa, ni sababu kuko vita ndani ya dunia.
If we are going to talk about the victory, it's because there is a war in between.
Kuna vita, na vita ilitoka nayo dunia
Inside of the world, there is a war. And the war that is coming in the world is not between me and you.
haiko yangu mimi na wewe, lakini ni yetu na shetani.
It's us and Satan.
Maana siku zote shetani
Because all the day Satan, it did not leave the time for us.
hatuachie muda kwa wale watakaoshinda.
For those who are going to win the victory.
Nani atakayeshinda?
Who is going to win the victory?
Amen.
Amen.
Nani atakayeshinda?
Who is going to win the victory?
Msharati hatashinda,
The prostitute is not going to win.
mlozi hatashinda,
The witch won't be able to win.
msema uongo hatashinda,
The liars won't be able to win.
mtu wa kuteta na kusengenya wala ya kiburi hatashinda.
The person who gossip will not win.
Maana Biblia inasema, Yesu anasema hivi, kwa wale ambao watashinda
Because the Bible says also Jesus said, to those who are going to win the victory,
nitawashuhudia mbele ya Baba yangu
I am going to testify them in front of my Father and also in front of the angels.
na mbele ya malaika zake. Sisi ndio tutampatia Yesu maneno.
As who are going to give Jesus Christ the word.
Biblia inasema hivi, yeye atatia nyimbo mpya ndani ya vinywa vyetu sisi ambaye tutashinda.
The Bible said it. He is going to put new songs inside of us.
Ataleta nyimbo mpya ndani ya vinywa vyetu,
He is going to put new songs inside of our mouth.
na sisi tutampatia maneno ya kusema.
And as we are going to give him the word to speak,
Hawezi sema neno lolote
he's not going to say anything if we do not give him the word to speak.
kama hatukumpatia maneno ya kusema. Amen.
Amen.
Mimi na wewe
I and you,
ndiyo tutampatia Kristo maneno yatashuhudia.
we are the one who are going to give Christ the word he's going to talk.
Sisi ndio tutatia maneno ndani ya moyo wa Kristo.
As we are the one who are going to put the word inside of God, at Jesus' heart.
Tutatia maneno ndani ya kinywa cha Yesu Kristo.
We are the one who's going to speak to Jesus.
Tutatia maneno ndani ya ulimi wa Kristo.
Inside of the tongue of Christ, we are the one who's going to put the word.
Maana hata simama na kushuhudia vyenye si hatukufanya.
Because he's not going to stand and go testify the thing that we did not do.
Aseme kwa wale watakaoishinda dunia.
For those who are going to overcome the world, that's what the angels ask.
Ndiyo maana malaika wakauliza, wale nao ni wanani ambao wanakuja kule?
Who are those who are coming from there?
Wale nao ni wanani ambao wanakuja wanaimba?
Who are those who are coming of the singing?
Wale nao ni wanani ambao wanakuja kikundi?
Who are those who are coming in group?
Wamevaa nguo nyeupe wakiimba nyimbo mpya.
They are wearing new white clothes, singing new songs.
Hawakuimba nyimbo ambao wa malaika wanazoea kusikia mbinguni.
They did not sing the song that angels used to hear in heaven.
Hawakuimba nyimbo mpya ambao wa malaika walishazoea kuimba mbele ya Mungu.
They did not sing song that angels used to sing in front of God.
Maana nyimbo ambayo itaingia ndani ya vinywa vyetu sio nyimbo kawaida.
Because the song that are going to be inside of us is not usually song.
Yeye tu ana uwezo wa kuleta nyimbo mpya ndani ya vinywa vyetu.
He is the only one who's going to bring the new song inside of us.
Yeye iko na uwezo wa kuleta nyimbo mpya ndani ya maisha yako.
He is the only one who have the strength to bring the new song in it.
Tangu uliolewaka haujaimbaka nyimbo ya furaha.
I'm really sorry. I'm sorry.
Tangu uliolewaka haujaimbaka nyimbo ya furaha.
Since you get married, you did not sing a new song.
Tangu uliolewaka maisha yako kwa maisha ya mie wabo.
Oh, since you get married, just oh me.
Na uko ndani ya nyumba.
And you inside of the marriage, your husband is suffering you.
Bwana yako anakutesa, wala unatesa mume wako.
And you suffering your husband.
Haujaimbaka nyimbo ya furaha.
You have not sung a joyful song.
Nani anaweza kuleta nyimbo ya furaha ndani ya kinywa chako kama isipokuwa Kristo?
Who is going to bring a new song inside of you? If it's not Christ, He is the only one of the power to bring that joyful song.
Yeye tu ana uwezo wa kuleta nyimbo ya furaha. Mahali kulikuwa mateso, yeye analeta furaha.
Because
Mahali kulikuwa kukataliwa, yeye anakusogelea.
it's where there is that when they deny you, he approaches you.
Yeye ndio Kristo, yeye ndio Kristo.
He is the Christ.
Yeye anasema kwa wale watakaoshinda,
He said to those who are going to win, to those who are going to win,
kwa wale watakaoshinda. Hapana kwa wale wanatembeza magari mazuri,
not to those who are driving beautiful cars, not for those who are smart.
hapana kwa mabisho. Maana leo mabisho wamejifanya kuwa miungu,
Because today arguments have come to be idols.
leo maapostoli wamejifanya kuwa wa ajabu.
Today reporters have become to be so powerful.
Lakini Bwana Mungu hakusema vile.
But God did not say that.
Asema kwa wale watakaoshinda watavikwa nguo nyeupe.
For those who are going to win, they are going to wear new white clothes.
Ndio Biblia inasema watavikwa nguo nyeupe.
That's what the Bible says. They are going to wear new clothes.
Nguo nyeupe ni alama ya utakaso.
And white clothes is the sign of cleansing. Never mind. Yes.
Nguo nyeupe ni alama ya utakaso.
White clothes is a sign of cleansing.
Kama haukushinda hautavala nguo nyeupe.
If you do not overcome the world, you're not going to be able to wear the white clothes.
Kama haukushinda hauhesabiliwe hata Katika ufalme wa Mungu.
If you did not overcome the world, you're not even counted in the heavenly kingdom.
Mimi na wewe kama tuko hapa, kama tuko hapa si bawili, mimi na wewe.
If me and you were here today,
Hatuko hapa juu ya lengo watu watutape.
we're not here because we so praised by people.
Hatuko hapa juu ya lengo watu watujue.
We're not here so people will know us.
Lakini tuko hapa mimi na wewe sababu ile siku,
We are here, me and you, because there is a day.
siku ya kiyama, mimi na wewe tuwe mbele ya Bwana akitupanguza machozi.
That day, the day of compensation day. You and I, to be in front of God to wipe away our tears.
Tuwe tusimame mbele ya Bwana akitupanguza machozi, akisema hawa ndio wale walioishinda dunia.
Let us stand in front of God to wipe our tears. You will say those are the ones who overcome the world.
Lakini leo kitu ya kushangaza, kuliko sisi tushinde dunia,
But today, the thing is, instead of us overcoming the world, the world is overcoming us.
dunia inatushinda. Amen.
Amen.
Dunia inatushinda.
The world is overcoming us.
Tamaa za dunia zinatubeba.
The temptation in the world is taking us away.
Shetani analeta vitu vya kufurahisha macho, na unatoka katika mstari wa kimungu, unaanza kumtumikia shetani.
Satan is bringing things that is so beautiful in our eyes. And you will live from the land of God and go. And you start working for Satan.
Lakini ndani ya kanisa unakuwa unafanya sambla, unakuwa unasema mimi ni mwimbaji mzuri, unakuwa unasema mimi ni mtumishi mzuri, mimi ni dada mzuri.
But instead of the church, you feel like you're making a joke. And you say, I'm a beautiful singer. And you say, I am a beautiful servant.
Unafanya sambla ndani ya kanisa.
Instead of church, you're making jokes.
Lakini kitu nataka nikwambie siku ya leo, hawa wote unaona hapa
The thing I'm trying to tell you today, all those people you see here, they are not going to take you to heaven.
hawatakuingiza mbinguni. Yesu anasema mahali ninapokwenda
Jesus said, where I am going to go,
nanyi mtafika.
and also you are going to be there.
Anasema mahali nitakapokuwa
The place where I am going to be, and you also are going to be there.
na nyinyi mtakuwepo. Nyinyi wanani?
Who are you?
Banani watakuwa hapo?
Who are going to be where Jesus is going to be?
Wanani? Wachawi,
Is it the witchcraft? The witch?
walozi,
Is it the witch? Witch?
wenye fitina,
Is it those who have
ni wale watakaoishinda dunia.
it's for those who are going to win the world.
Kweli ndani ya dunia tuko na ziki.
So instead of the world, there is
Ndani ya dunia ni kilio na kusaga meno.
instead of the world is painful and grinding our teeth.
Biblia inasema sisi ni wageni dunia. Sisi ni wageni dunia.
We are the guests in this world.
Kwa nini tutaweza furahia dunia na tuko wapitaji?
Why should we be happy in the world and we are the passenger?
Mimi na wewe dunia si yetu. Mimi na wewe dunia si yetu.
You and I, this world is not ours.
Kuko benye hatuna droit mu dunia.
We have no authority in this world.
Acha dunia iende na mambo yake.
Let the world go with their own things.
Lakini mimi na wewe tumtumikie Mungu kwa haki na kweli.
Let you and I work for God in faithful and in truth.
Ndio maana anasema hivi, kwa wale watakaoshinda nitawavika nguo nyeupe na nitawashuhudia mbele ya Baba yangu
That's why I said, for those who are going to overcome, I am going to give them white clothes. And I'm going to testify in front of my Father and also in front of the angels.
na mbele ya malaika. Nitawashuhudia mbele ya Baba.
I am going to testify in front of my Father.
Ndio kwenye kichwa iko pale.
That's why our topic or theme of today is, I will testify in front of my Father.
Nitawashuhudia mbele ya Baba yangu. Hata tushuhudia mbele ya wanadamu,
He is not going to testify in front of the human beings because he is not a human being.
maana yeye si mwanadamu na akili yake haiko ya kinadamu.
Even if his mind is not fleshly mind, he is going to testify in front of God.
Atashuhudia kwa Baba, maana yeye ni umoja wa mbinguni.
Because he is the unity of heaven.
Atatushuhudia kule mbinguni kwa Baba.
He is going to testify in heaven where the Father is.
Hana lazima ya kutushuhudia kwa mwanadamu, maana mwanadamu hana lolote.
No, he is not have time to testify.
Mwisho wake maisha ya mwanadamu ni kama mavumbi tu,
Because the human being have nothing.
inakuja na inapita kama moshi, wala haitaacha alama.
The life of a human being is coming and it just pass like a river and we not leave no sign.
Yeye atatushuhudia mbinguni.
He is going to testify in heaven.
Asema ninaenda kwa Baba
He said, I'm going to the Father to make it the living or a place, and then I'm coming back to take you guys to those who are going to overcome the world.
kutengeneza fasi, kisha nitarudi kuwachukua wale watakaoshinda. Atashuhudia nini?
What is he going to testify?
Atashuhudia nini?
What is he going to testify?
Sijui tungana patana.
Are we together? Are we on the same page?
Amen.
Amen.
Atashuhudia nini?
What is Jesus going to testify in front of the Father?
Atashuhudia nini kwako?
What is he going to testify about you?
Geukia mwenzako mwambie Kristo atashuhudia nini kwako?
I turn around and tell your neighbor, what is Christ going to testify?
Geukia mwenzako mwambie Kristo atasema nini juu ya maisha yako?
What is going to say about you?
Atashuhudia nini?
What is going to testify?
Matendo yetu ambayo tutayashinda.
Our actions that we are going to overcome.
Ndio yeye atasimama na kushuhudia, sema Baba, angalia ameishinda dunia.
That's what he's going to stand and say, Father, look here, he or she have come the world.
Atasema Baba, angalia ameishinda ulimwengu.
Look, Father, he or she have come the world.
Mateso, kilio, kukataliwa, kudanganyiwa, magumu, yeye ameshinda.
They deny her, they push her away. He overcome all those things.
Yesu atasimama na kushuhudia matendo.
Jesus is going to stand up and testify the actions or the behavior.
Asema jina lake sitalivuta katika kitabu cha uzima.
And he said, his name I am not going to erase in the living, the eternally book.
Jina lake, jina lake, jina lake sitalivuta katika kitabu cha uzima.
His name or her name, I'm not going to erase it.
Yeye ambaye atashinda, sitavuta jina lake katika kitabu.
The person who was going to win, I am not going to erase the name.
Kumbe kuko vitabu viwili.
So there is two books right there.
Inaonekana kuko kitabu cha uzima ambayo hata kitabu cha ukumbusho atakapofungua anasema Baba huyo alishinda.
It seems like there is two books. There is a book of a living and say, oh, this man has overcome the world.
Kumbe jina zetu ziandikwe.
So let us our names be written in the living book.
Tungejikaza ili siku moja jina zetu ziandikwe katika kitabu cha uzima.
We should try just one day so our names should be written in the living book.
Anasema kwa wale watakaoshinda nitawashuhudia.
He said, for those who is going to win, I am going to testify.
Na Mkristo sawa vile mpagani,
A Christian just like an unbeliever.
inaomba kuwe na ushuhuda ndani ya maisha yake.
You must have a testimony inside of your life.
Ushuhuda yako inaweza kuwa mbaya au nzuri, lakini kwanza ni ushuhuda.
Your testimony can be beautiful or not beautiful, but let it be testimony.
Na ushuhuda mbaya inaweza tosha watu pembeni yako na kuwasogeza mbali.
And the bad testimony can push people away.
Na ushuhuda mzuri
And also good testimony can bring people, can take people far away from where they are and bring close to you.
inaweza tosha watu mbali na wasogeza pembeni yako. Lakini wewe sasa ujiulize, je, watu wanakusogelea au watu wanakukimbia?
So ask yourself a question. Is people coming close to you or getting away from you?
Maana wakati mtu anakuwa anatenda, anakuwa katika kusahau yenye iko anafanya.
Because when people are doing some action, they forgot what they are doing.
Anazani anasimama imara, kumbe bla ameishapotea.
They will think, oh, I'm stand still, but yeah, they are getting off their way.
Uangalie ushuhuda yako inaweza kukusogezea watu.
Just try to check, is your testimony going to bring people to you?
Unaweza kuwa mtu mwenye uko na busara wala uko na akili.
You might be the person of so much wisdom.
Unaweza kuwa mtu mwenye uko na hekima wala uko mtu mwenye unahesabia pesa za ajabu.
You might be a person who's so wealthy.
Lakini kama uko na ushuhuda mbaya, watu watakukimbia tu.
If you have the testimony where people are going to go away from you, you might not have a place where you can go to live.
Kama uko na ushuhuda mbaya, unaweza kosa hata na mahali pa kulala. Kama uko na ushuhuda mbaya, unaweza tayarisha watoto wako mbaya mbele.
If you do not have the testimony of preparing your children,
Hakuna mtu mwenye anaweza karibisha watoto wako na uliacha ushuhuda mbaya.
nobody's going to welcome your children if you have a bad reputation.
Wewe uko naenda kusiku za kupotea.
When you are going to the place where you are going to get lost,
Miaka yenye uko nayo haikuruhusu tena kuishi siku za kutosha.
and the age you have is not,
Lakini je, watoto wako umetayarisha nini kwao?
the age that you have is not living alone.
Lakini je, umetayarisha nini kwa wale ambao watakaobaki?
What have you prepared for your children in the future?
Kwenye wewe unapita unaacha nini nyuma?
Where you are passing, where you leaving behind?
Kwenye wewe uko unatembelea unaacha nini nyuma?
Where you go, you working, where you living?
Kwenye wewe uko unatumika unaacha nini nyuma?
Where you working at, where you living?
Kwenye wewe uko unatembea na marafiki unaacha nini nyuma?
Where you working with your friend, what are you living back?
Kwenye wewe uko unakula wa ndugu unaacha nini nyuma?
Where you eating with your sibling, what are you leaving back?
Eske ushuhuda yako inatuma watu wakusogelee.
Your testimony, it makes people to come close to you.
Kwa wale watakaoshinda nitawashuhudia mbele ya Baba yangu
For those who are overcoming the world. I am going to testify them in front of my Father and also in front of the angels.
na mbele ya malaika zake. Amen. Mkristo inaomba awe na ushuhuda hivi.
A Christian, they must have four testimonies.
Amen.
Amen.
Tafadhali msingeacha kwa kuzungumza masikio, tusonge mbele maana muda wetu mimi naona inagonda. Naona muda inagonda.
I see the time running out of time.
Mkristo inaomba awe na ushuhuda hivi.
A Christian must have four testimonies.
Ya kwanza,
The first one,
Mungu mwenyewe akushuhudie.
let God himself testify for you.
Tusome Biblia.
Let us read the Bible.
Tusome katika kitabu cha Ayubu sura 1 na mstari wa 8.
Let us read in the book of Job, chapter 1, verse 8.
Ayubu sura 1 mstari wa 8.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wake wa 8. Biblia inasema ya kwamba kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Amen.
Amen.
The Bible says in the book of Job,
Ya kwanza, Mungu akushuhudie.
The Bible said in the book of Job chapter 1 verse 18 says, "Did you notice my servant Job?" The Lord asked. "There is no one on earth is as faithful and good as he is. He worships me and he is careful not to do anything evil. In Jesus' name. Amen."
Ya kwanza, Mungu akushuhudie.
The first thing God should testify for you.
Unajua kusudi wewe uingie katika roho ya Mungu,
You know, the reason for you to enter inside of God's heart,
wewe uikale katika roho ya Mungu.
for you to be inside of God's heart.
Mungu akasema, akamuuliza shetani.
God asked Satan.
Maana Biblia yangu inasema kulikuwa mkutano mbinguni
Because my Bible said there was a ceremony in heaven where the children of God come in front of God.
ya watoto wa Mungu walikuja mbele ya Mungu. Sijui kama Mungu alikuwa anaongea nini mrenyo.
I did not know what God was saying in that union.
Maana Biblia haikutuambia Mungu alikuwa anasema nini ile siku na watoto wake.
In that union, God did not, the Bible did not tell us what God was saying.
Lakini Biblia inasema shetani naye
But the Bible says Satan also, he came.
akaingia. Je, shetani naye ni mtoto wa Mungu?
Is the Satan also the child of God?
Swali.
That's the question.
Swali.
It's a question.
Shetani naye ni mtoto wa Mungu?
Is this Satan the child of God?
Maana wanasema watoto wa Mungu walikuwa mbele ya Mungu.
Because they said the children of God was in front of God.
Siwe kama ile siku Mungu alikuwa anaongea na watoto wake juu ya Ayubu.
I don't know if that day God was talking to the children because of Job.
Inaweza wezekana ile siku topic ilikuwa juu Mungu aelezee watoto wake juu ya Ayubu.
Maybe it's the time God took the time to talk about Job.
Maana Biblia inasema shetani saa aliingia,
Because the Bible said when Satan came,
Mungu hakuongea na shetani ingine mambo yoyote.
God did not talk to Satan anything else.
Akamuuliza shetani, unatoka wapi?
He asked Satan, where are you coming from?
Asema, Baba, mimi natoka kuzunguruka zunguruka katika dunia.
And he said, Father, I run around in the world.
Ndio swali ya kwanza.
That was the first question.
Ya pili akamuuliza, je,
He's asking,
ulimuona mtumishi wangu Ayubu, mtu mkamilifu, yeye ambaye anamuogopa Mungu, yeye ni mtu wa haki.
did you see my servant Job? He is faithful. He is fearful to God.
Kusudi Mungu akutie roho yake,
In order for God to put you in his heart,
inaomba kwanza kuwe mtu mkamilifu.
you must be a faithful person.
Wewe uchunguza kwanza maisha yako.
Just check your life.
Eske je uko mkamilifu?
Are you faithful?
Eske je uko mtu wa haki?
Are you a faithful person?
Eske je uko kwa wale ambao wanamuogopa Mungu?
Are you on the side of the people who are fearful to God?
Maana anasema yeye ni mtu ambaye anamcha,
Because the Bible says the person is the servant of God.
anamuogopa Mungu.
He's fearful.
Lakini leo tunafanya sambla
But today we're doing church.
ya kuonesha kwa watu kama tunamuogopa Mungu.
We show people that we are so afraid of God.
Maana tujipendeze kwa watu.
So we can look pretty in front of people,
Juu kanisa ndio iko na movement leo.
because the church is the one that have movement today.
Na sisi kwetu mkanisa juu iko na movement leo.
Let us be just in the church because there is movement today.
Lakini je, tunamuogopa Mungu?
But are you afraid of God?
Maana kama Mungu alisema juu ya Ayubu,
If God talk about Job,
Ayubu ni mwanadamu kama mimi na wewe.
Job is a human being just like me and you.
Ayubu alikuwa na damu kama mimi na wewe tuko na damu.
Job, I have blood just like you and I.
Ayubu alikuwa na mifupa kama mimi na wewe tuko na mifupa.
Job, I have bones just like you and I.
Ayubu aliishi mdunia kama vile mimi na wewe tunaishi mdunia.
Job lived in the world just like you and I live in this world.
Ayubu aliona na mateso kama vile mimi na wewe tuko naona mateso.
Job struggled the problems like you and I are struggling.
Lakini alikuwa mtu mwenye anamuogopa Mungu pamoja na mateso ya dunia, pamoja na ziki za dunia.
But he was a person who fears God with those struggles in the world. And also in the problem, he walks in God and fears God.
Yeye alitembea na kumuogopa Mungu. Kanisa leo inayala na Bakristo ya kweli.
Today's church is full of the Christians of copying.
Ni Bakristo benye baenee.
The Christian who's not complete Christian.
Ni Bakristo benye baokoke.
The Christians who do not truly believe in Christ,
Wanatoa sadaka.
they give the offering.
Hii Biblia inasema viande sacrifiée aux idoles.
Okay, Pastor.
Yeah.
French, French, not French.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sijue kama Mungu anaweza sema neno juu yako.
I do not know if God can say a thing about you.
Wewe ujiangalie, ujikontrole.
Just check yourself.
Ujiulize, eske Mungu anaweza sema neno juu ya maisha yangu?
Is God going to talk about me?
Eske Mungu anaweza kunitetea mbele ya watu?
Is God going to fight me in front of people?
Maana yeye alisimama akasema, je, ulimuona mtumishi wangu?
Because himself, he stood up and said, did you see my servant?
Hakusema ulimuona mtumishi wetu.
He did not say, did you see our servant?
Akasema ulimuona mtumishi wangu.
He said, did you see my servant?
Hakuna kama yeye dunia. Ndio Biblia inasema.
There's no one like him. That's what the Bible says.
Hakuna kama yeye dunia.
There is no one like him in the world.
Hakusema hakuna kama yeye mkartie hapo.
No, he did not say there's not anyone that just like him in our town.
Maana quartier angesema juu ya quartier, quartier ilikuwa kidogo. Wala hakusema hakuna kama yeye mkanisa.
He did not say there's no one like him in the church.
Maana angesema juu ya kanisa, kanisa iko na malimite.
Because if he's talking about the church, the church have a limit.
Hakusema hakuna kama yeye Muafrika.
He did not say there's no one like him in Africa.
Maana angesema juu ya Afrika kungekuwa mtu mwanamshinda Asia.
Because if he's talking about Africa, there's nobody who can like him more than him in Africa.
Lakini akasema hivi, hakuna kama hii dunia mzima.
He said there's no one like him in the world.
Maanake mwenye alikuwa anamshinda Ayubu,
The
mwenye alikuwa anashinda Ayubu kwa ukamilifu
person who was more faithful to Job was only God.
alikuwa mbinguni. Alikuwa, maana Biblia inasema hakuna kama yeye dunia.
There is no one like him in the world.
Angalia matendo yako,
Just check your behavior, your actions.
angalia kuongea yako,
Check the way you talk.
angalia hali yako.
Check your life, your personality.
Uko na maneno
You have words.
yenye Mungu anaweza simama na kusema kwa upande wako,
Which is going to give God to stand and go fight for you.
wala unastahili
Or are you really important?
Mungu aseme neno juu ya maisha yako
God to go and testify about you.
kwa jinsi uko unajibeba leo.
The way you are taking yourself today.
Unavaa vizuri tunakuona,
I check yourself really well, we see you.
unavaa vizuri tunakuona,
You dress really well, we see you.
unaangara na kupendeza,
You really shining and looking beautiful.
lakini unakosa kitu moja.
But you do not have one thing.
Eske Bwana yuko na neno
Does God have a word to say to you?
ya kusema juu ya maisha yako?
To testify based on your life?
Maana Biblia inasema siku ile kila mtu ataitwa kwa jina lake.
Because the Bible says, because on that day, everybody will be called by their names.
Kila mtu ataitwa kwa jina lake.
Everybody will be called by their own names.
Biblia haikusema bataita makuple.
No, the Bible did not say they're going to call couples.
Biblia haikusema watakuita mimi na watoto wangu.
The Bible did not say they're going to call families, you and me and my children.
Lakini Biblia inasema kila mtu ataitwa kwa jina lake mwenyewe.
But the Bible said everybody's going to be called by their own name.
Na atasimama mbele ya Mungu na matendo yake ikimfuata.
And they are going to stand in front of God. And they are to following them.
Matendo yako.
Your actions.
Matendo yako.
Your actions.
Amen. Matendo yako.
Your actions.
Hatuwezi penda tukue na kuya hapa
We will not like to be coming over here
tukwambie tu utapata pesa kutaizo uliko unatumikaka, utapata pesa kupost, utapata pesa pale.
to just tell oh, you're gonna have money while you're working in Christ.
Haiko njo mission yetu. Mission yetu ni kusema tuhubiri injili ili ile siku mie na wewe tujikute mbele ya Kristo akitupanguza machozi.
That's not our mission. Our mission is we should preach the word of God so on that day. So that day, you are now standing in front of God, wiping tears away from you.
Hatuna ingine nyuma ya ile, hatuna ingine mission.
Nothing else, nothing else mission we have.
Mission yetu ni kusema mie na wewe Bwana asimame na tushuhudie ya kwamba hawa
Our mission, you and I, the Lord to stand and testify and say, these people, these children,
hawa hawa, ile kanisa
that church
ni yangu.
is my church.
Mungu ndio aseme.
Let God speak.
Hapana pastor aseme kanisa yangu.
No, not the pastor say it's my church.
Pastor akisema kanisa yake, maana ni kusema tunatembea kwa imani ya pastor.
If the pastor say it's my church, which means we are working in the faith of the pastor.
Nabii akisema hili kanisa yangu, maana tunatembea kwa maono ya nabii.
If a prophecy said this is my church, which means we are walking into his ways.
Lakini nabii na pastor sio wote ambao tunahubiri habari njema. Tuko na mwisho wetu.
Pastors and prophecy, when they preaching the word of God, they have their own ending.
Tuko na mwisho wetu.
We do have our own ending.
Ambaye leo tuko wazima na kesho tunapita.
We might be healthy today, but tomorrow we might pass away.
Tuko wazima leo, tuko na masifa, kesho tutaitwa marehemu.
Today we saw popular, but tomorrow we might be gone.
Na kama ulikuwa unakuja kanisa juu ya imani yangu,
If you are coming to church based on my faith, and tomorrow I'm going to pass, where you going to be?
wakati mimi nitapita, utakuwa wapi? Amen.
Amen.
Ya kwanza, Mungu akushuhudie.
The first testimony is for God to testify for you.
Usitafute Mungu ashuhudie rafiki zako,
Do not be looking for God to testify on your friends.
wala Mungu ashuhudie fwaye yako,
Or God are going to testify on your group.
lakini kwanza Mungu akushuhudie wewe, sawa wewe.
Let first God testify. Give a testimony based on who you are.
Ayubu alikuwa na jamaa kubwa,
Job used to have a big family.
lakini Mungu akuuliza shetani aseme, uliona familia ya Ayubu?
But God did not ask Satan, did you see the family of Job?
Ndio vile Mungu alisema.
Is that what God said?
Hakusema uliona familia ya Ayubu, lakini akasema, je, uliona mtumishi wangu, mtu mkamilifu na wa haki?
Did he say, did you see the family of Job? But he said, did you see my servant who is Faithful and right in front of me.
Kama Mungu anakuita mtu wa haki.
If God is calling you faithful.
Mwanzo sura 7 na mstari wa 1 inasema.
Genesis 7.
Mwanzo sura 7 na mstari wa kwanza inasema hivi.
Genesis 7 and verse 1. Genesis 1 verse 7 says.
Genesis 7 verse 1.
Okay. Genesis 7:1.
Yes.
Okay, that's what I was saying, right?
Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Noa,
The Bible said God told Noah,
akamwambia wewe na jamaa yako muingie katika safina,
and he said, you and your family get into the ark
maana umeonekana mtu wa haki mbele ya macho yangu.
because you are seen to be faithful in front of my eyes.
Mungu anashuhudia kwamba Noa
God testified Noah.
ni mtu wa haki mbele yake Mungu.
He was faithful. He was faithful in front of God.
Unaweza kuwa mtu wa haki mbele ya bwana yako.
You might be faithful in front of your husband.
Unaweza kuwa mtu wa haki juu ya kazi yako.
You might be faithful to your job.
Unaweza kuwa mtu wa haki kwa watoto wako.
You might be faithful to your children.
Lakini ile haitakuingiza mbinguni.
But that will not take you to heaven.
Kuwa mtu wa haki mbele ya macho ya Mungu.
To be faithful in front of God's eyes.
Ya kwanza Mungu akushuhudie, tunapita.
The first thing God should give a testimony.
Ya pili, shetani naye akushuhudie.
The second thing, Satan should testify.
Shetani naye
Satan to testify.
akushuhudie. Sijui kama ni jambo rahisi shetani kusimama na kusema huyu ni mwana wa Mungu.
I don't know if it's easy for Satan to stand up and say, this is the child of God.
Tutasoma katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 19 na mstari wa 15.
We are going to read in the book of Acts 19:15.
Mbona mnaregea?
Why you guys so lazy, lazy? You guys okay?
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Tuko pamoja.
Matendo ya Mitume sura yake ya 19 mstari wake wa 15.
Na mstari wa 15. Yes.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Amen.
And the book in Acts says, 19:15, but the evil spirit said to them, I know Jesus and I know about Paul, but you, who you are?
Biblia inasema hivi.
The Bible said this.
Watoto wa Sikewa
The children of Sceva,
wakajitaka wamuombee mtu alikuwa na mapepo.
they wanted to pray for a person who have demons.
Balikuwa ndani ya kumwombea huyo mtu.
There was in the time of praying for that person, the demons is a Satan.
Pepo ni shetani. Niko wrong?
Am I wrong?
Pepo ni shetani.
Demons are Satan.
Pepo akawauliza hivi.
And the demons ask him,
Yesu ninamjua, mie pepo ninajua Yesu.
I do know Jesus, I evil spirit. I don't know him.
Paulo mimi namjua.
Even Paul, I know him.
Shetani anashuhudia ya kwamba Paulo ninamjua, lakini nyinyi
Satan is testifying. I do know Paul. But you,
mko wanani?
who are you?
Pamoja na matendo yako,
With your actions,
pamoja na kazi zako zenye uko unafanya,
your work you are doing,
shetani anaweza shuhudia juu ya maisha yako.
that Satan is going to testify based on your life.
Shetani aseme huyu ni mwana wa Mungu.
If Satan is going to say, this is the child of God.
Unaweza kusudi shetani aseme huyu ni mwana wa Mungu?
Do you know the reason why Satan said this is the child of God?
Haiko jambo rahisi.
It's not something easy.
Shetani aseme huyu,
For Satan himself to say this, Satan,
shetani huyu
this.
juu ya mwanadamu, shetani asimame na aseme huyu.
Just for the human being, Satan to stand up and say this,
Bado uko ulipita mumoto,
which means you went through fire.
uko ulipita mumoto, unakalangika, unaacha vya dunia, unakubali kuchekelewa,
You were in fire. They fry you. You in the world, in the strong that is in the world. You accept to be people to gossip about you.
unakubali kukataliwa, unakubali kuzomelewa mdunia, unakubali kukuwa mtu wa chini juu ya chini zaidi, unakubali kudharauliwa na watu wa dunia.
You refuse people to deny you. Accept people to deny you. You accept people to make fun of you. You accept to be a low level person. You accept people to disrespect you for the people of the world.
Maana watu wa dunia ni kudharau, kuteta na kusengenya.
Because people only do gossip.
Maana watu wa dunia hawataki maendeleo ya wengine, lakini wewe jikubali haya yote yakufikie, ili siku moja shetani asimame na kusema kweli huyu ni
Because people in the world, they do not want you to prosper. You accept to all those things to come to you. So when they said,
Sio jambo rahisi.
It's not something easy for you to go through saying
Na kama huyatambuka mitego ya shetani, hata siku moja wala dakika,
if you overcome that, even it's not going to be one day or a time.
shetani ashuhudie juu ya maisha yako.
Let Satan testify on your life.
Lakini atasema huyu
But he's not saying this is mine.
ni wangu. Amen.
Amen.
Atasema huyu ni wangu.
He's going to say this is mine.
Lakini safari yenye tuko ndani, mimi nakuomba sawa vile ndugu yangu, mama yangu, kaka yangu, tujikaze tufanye hatua, tujikaze tutoke kwenye tuko, tufanye hatua ya kumsogelea Kristo.
But the trip that we're in, I'm asking you, just like my beloved, my father, my brother, my sister, let us try our best and take the next step. Let us leave from where we are and take a new plan and get close to Christ.
Tujikaze tutoke mtabia zenye tuko ndani, tujikaze tutoke mtabia zenye tunabeba.
Let us try our best to leave the behavior that we live in, because the behavior that we are carrying, the action that we are carrying, it's not going to make him to testify.
Maana tabia zenye tunabeba, tabia zenye tunabeba hazitatuma yeye ashuhudie, hazitatuma shetani aseme huyu ni mwana wa Mungu, huyu ninamjua, huyu ninamtambua, sina neno naye, maana yeye ni propriété privée ya Mungu.
It's not going to make Satan to testify to say this is the child of God. I know this person. I know this person. I do not have anything to say. Because he's the one who provoked me.
Yeye ni terrain ya Mungu.
He is the field of God.
Sina neno naye, wala sina ya kusema kwa ajili yake, siwezi kumgusa sababu huyu ni umoja wa watoto wa Mungu.
I do not have anything to say about that person. I do not have nothing to say. I cannot touch that person because this person is the unit of the children of God.
Siwezi furahi waniite mtoto wa Mungu na sifanye mapenzi ya Mungu.
I will not be happy for people to call me the child of God and I'm not doing the will of God.
Maana ukiniita mtoto wa Mungu na sifanye mapenzi ya Mungu, nakuwa mimi napitisha muda wangu bure, nakuwa mimi napoteza wakati yangu bure.
Because of you are going to call me the child of God and I'm not doing His will. It means I am just wasting my time. I am just wasting my time.
Kwa nini utanipaka mafuta kuniita mtoto wa Mungu na mimi peke yangu sijihakikishe kama niko wa Mungu?
Why would you put lotion on me by calling me the child of God? And all my behavior is not showing I am the child of God.
Inaomba nijihakikishie kwanza, eske mimi niko mmoja kwa wale watoto wa Mungu?
I must make sure. Am I the child? Am I one of God's children of God?
Eske kama Mungu anaita watoto wake,
Even if God called the children of God right now, is he going to call me too?
naweza kuingia? Kanisa nakuita mama mzuri,
The church is calling you a good mama.
unatoa sadaka,
You give offering.
unatoa moja ya kumi,
You give a tithe.
lakini
But
uko kwa upande wa shetani.
you on this Satan's side.
Amen.
Amen.
Unatoa sadaka, sadaka zako ni nzuri,
You give offering. Your offering is really beautiful.
lakini uko kwa upande wa shetani.
But yeah, you're still on the Satan's side.
Sadaka haitakuingiza mbinguni.
The offering is not going to take you to heaven.
Matendo yako, matendo yako.
Your actions.
Kutoa sadaka njema ni vizuri.
To give the right offering is really beautiful.
Amen. Kutoa sadaka njema ni vizuri zaidi na vizuri.
To give the right offering is really, really beautiful.
Shetani naye
And Satan also
akushuhudia.
is going to testify.
Tunatamaliza.
We're almost done.
Tunabakia mbili peke yake.
Just a few things left.
Tutasoma Luka sura ya 9 na mstari wa 18 hadi 20.
We're going to read the book of
Luka sura 9 mstari wa 18 hadi 20.
Luke 9, 18 to 20.
Tunataka maliza,
We're almost done.
maana muda wetu unaenda.
We're almost there. Because I'm running out of my time.
Luka ya sura ya 9 mstari wake wa 18 mpaka 20 inasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Amen.
Amen. Amen. Mbona mko mnalala?
Why you guys sleeping?
Tuimbe kidogo.
I will. Can we sing a little bit?
Mimi naona mnalala, mnalala.
I feel like you guys are sleeping, really, really sleeping.
Biblia inasema hivi.
The Bible said this.
Yesu akawauliza akasema,
Jesus asked them,
watu wanasema mimi ni nani?
crowd say who I am.
Ya tatu, naomba watu nao wakushuhudie. Watu wanasema nini juu ya maisha yako?
The third testimony should be people testify about you.
Kwenye huko unapita huko unaacha nini?
What people are saying who you are.
Yesu aligabula mikate na samaki.
Jesus distributes the
Wagonjwa alikuwa anapita anaponya wagonjwa.
fish and bread. Where you used to heal the sick people.
Yesu, hakuna siku Yesu aliita maiti maiti. Yesu hakuita maiti maiti,
Jesus did not call a dead body a dead body.
lakini aliita maiti usingizi.
But Jesus called a dead body that person is sleeping.
Yesu aligabula mikate na samaki kwenye alikuwa anapita.
God distributes the fish and bread.
Lakini siku moja akauliza mitume yake akasema, kule kwenye niko natoka kwenye watu walisha kula mikate na samaki.
But one day he asked his disciples, where I am coming from,
Kwenye watu wanakula mikate na samaki.
where the people are eating the bread and the fish, where the people drink the wine, where I healed people.
Kule kwenye watu walikunywa divai. Kule kwenye niliponya watu. Wale watu wanasema mimi ni nani?
What are they saying?
Mie mwenye niko na nyewe, watu wanasema mimi ni nani?
Who is me? Who are they saying is me?
Watu wanasema we ni nani juu ya maisha yako?
What people say about you?
Watu wanakushuhudia nini?
How is people testify about you?
Kwenye unatumika mkartie yenu,
Where you working? Your city, where you are, where you living.
kwenye huko kwenye unaishi. Mtu mmoja, mama mmoja alikuwa mama mzuri mkanisa.
One woman, she was a really, really nice mother in the church.
Alikuwa mkanisa, alikuwa anafagia kanisa,
She was in the church, sweeping the church.
na siku moja mauti ikambeba.
And one day death took her.
Pasteri sasa anaenda muzika, pasteri akasimama
The time for burial, the pastor stood up.
akasema, huyu mama alikuwa mtu wa haki kabisa,
He said his mother was a faithful person.
alikuwa mama mzuri,
He was really nice. I mean, she was really a nice person.
tunapoteza vitu mingi kwa huyu mama.
We lost a lot of stuff through this mother.
Huyu mama sijui tutapata Wakristo wengine wapi kama huyu mama.
I do not know where we're going to get another Christian just like this mother.
Wakamkamata wakamzika huyo mama.
They took her and they buried her.
Na wakati walizika huyo mama, huyo mama alikuwa na vitu vingi aliacha ndani ya nyumba yake.
And the time they buried her, the woman used to have so many stuff that she left in her house.
Pastor alishashuhudia kwamba huyu mama ni mtu mzuri.
The pastor testified, this woman is really a good woman.
Yeye akashuhudia, pasteri akashuhudia kumakaburi.
The pastor himself, this woman, there was no one like him.
Akasema huyu mama hakukuwa kama yeye mkanisa. Wakamzika.
And they buried her.
Wakarudia nyumbani.
And they went back home.
Wakasema tuangalie vitu yenye mama aliacha.
They said, let's check the thing that the woman left.
Wakakokota valizi ya kwanza huyo mama.
They took the first bag.
Wakafungua.
They opened.
Banafungula valizi.
When they opened the bag,
Banakuta nguo yenye ilipoteaka kwa jirani iko ndani ya valizi ya huyo mama.
they found out the clothes that her neighbor was looking for was inside of that bag.
Wanakuta sahani ya majirani iko ndani ya valizi ya ule mama.
They could, oh, they found out the plate that was stolen to the neighbor was inside of that bag.
Lakini kanisa ilimshuhudia.
But the church is giving testimony.
Watu walimshuhudia.
Really, really positive one.
Kumbe gisi walikuwa wanamshuhudia iko wrong.
So the testimony they gave to people was so wrong.
Watu wasingelikushuhudia vibaya.
People should not testify nothing bad.
Akauliza watu kule kwa mimi natoka wanasema nini?
He asked people where I'm coming from. What are they saying about me?
Kisha akasema na nyinyi, na nyinyi
And you, my disciples, we whom we eat with,
benye tuko nakula na nyinyi. Tunaenda kumlima mapambazuko tunaomba.
we went to the mountains and we pray together.
Kwenye niko napita vya niko nafanya mnaviona.
Everything that I am doing, you see it.
Lakini na nyinyi mnasema mimi ni nani?
Who do you say I am?
Watu wa nje ni wapagani.
People outside are the unbelievers.
Wanasema wewe ni nani? Wanasema uko Mkristo.
Do they say, are you a Christian?
Wapagani wanasema wanahakikisha wewe ni Mkristo.
Is unbelievers believe you as a Christian?
Kama wale wanahakikisha Ukristo wako.
If they're really making sure of your Christianity,
Sasa sisi wa ndugu zako katika damu ya Kristo
ask your people in Christ,
wanashuhudia nini juu ya maisha?
what are we testifying about you?
Amen.
Amen. Amen.
Watu Wenye mnakula nao pamoja pale kwenye munaishi, watoto wa Mungu, wale we munajiita sisi ni watoto wa Mungu, tunashuhudia nini juu ya maisha yako?
The people you eating together, where you living, the children of God, the children who call themselves. What are we saying about you based on your life?
Tutasema nini? Tushuhudie nini?
What should we give testimony to people based on your life?
Amen.
Amen.
Inaomba watu washuhudie juu ya maisha yako.
People should testify on your life.
Waseme huyu. Wengine mkanisa yuko wana punda. Mkanisa ni punda.
Some people in the church, they just like horses.
Lakini kunyumba ni simba.
But home, they lions.
Yenye ndugu yako akikuja ndani ya nyumba yako nafichika, na huku Ulaya meungana nafichika bugali chini ya meza.
When a guest come at your house, you're hiding food away.
Huku kwenye kuku iko meweye ungana nafichika kuku bandugu yako basikule.
Where there's so many food, but yet you're still hiding food.
Lakini mkanisa unaonesha huko mtu mzuri sana.
So your guest cannot eat. But inside of the church, you show the beautiful view.
Lakini kwako huko mwana simba.
But at your house, you're just like a lion.
Yenye batu bakikuona wanasema huyu naye kweli ni Mkristo kabisa.
And when people see that behavior of yours at home, I say, is this a Christian?
Batu biko na dute na Ukristo wako. Batu bana dute na Ukristo wako.
People are doubting your Christianity.
Banaangalia wanasema huyu hastahili kuwa Mkristo.
And they'll say, no, this person should not be a Christian.
Kufatana na matendo ambayo iko anatutendea mkartie, hastahili kuwa Mkristo.
Based on your action and your behavior you are doing in town, you should not be or she should not be a Christian.
Wanashuhudia nini juu ya maisha yako?
What are they saying about your life?
Wale ambao mnaishi nao pamoja, wale ambao mnatembea nao pamoja, wale wenye mnapartage pamoja, wanasema nini juu ya maisha yako?
The people you living with, the people you working with, the people you are engaging. What are they saying about you?
Kama Yesu mwana wa Mungu mwenye alitoka mbinguni, yenye balitaka wanashuhudia, yenye wanataka kusema yeye ni wa mbinguni na atarudia mbinguni.
Just like Jesus, the child of God, who came from heaven. He is the one who came from heaven and he's going back to heaven.
Lakini aliuliza tu asema watu wanasema nini?
But he asked them, what is people saying?
Akauliza na ninyi mnasema nini?
And you also, what are you saying?
Kama Yesu alitaka kujua ushuhuda yake.
Even Jesus also wants to know his testimony.
Sasa wewe
You.
wako mbinguni,
Hey, he is the one in heaven.
alitaka ajue ushuhuda yake.
He wanted to know his testimony.
Wewe
And you.
tumalize.
Let us finish.
Tunasoma Romeo 8:6.
We are going to read Romans.
Tunamalizia pale. Romeo 8:6, mimi naona tunalala. Acha tumalizie pale.
Romans 8:16.
Warumi sura yake ya 8 mstari wake wa 16. Biblia inasema ya kwamba Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Amen.
Amen.
Unaweza kudanganya baba yako,
You might belong to your father.
unaweza kudanganya kabila yako,
You might belong to your tribe or your nationality.
unaweza kudanganya mke wako,
You might belong to your wife.
unaweza kudanganya mume wako,
You might belong to your husband.
unaweza kudanganya kanisa
Even the church, you might lie to the church also.
kama wewe ni Mkristo.
Calling yourself as a Christian.
Lakini je, unaweza danganya roho yako?
But can you lie to your own heart?
Ninaomba roho yako
Your own heart.
ikushuhudie kama wewe
To testify like you are a Christian.
ni Mkristo. Mimi najua uko Mkristo.
I do know you are a Christian.
Eske roho yako inakwambia uko Mkristo?
Does your own heart telling you you're a Christian?
Amen.
Amen.
Eske roho yako.
Does your own heart?
Maana saa ya kulala wewe unaenda kalala wewe mwana roho yako.
Because when you go to sleep, you go by your own self and your own heart.
Matendo yote ambayo ulitenda mchana, roho yako inaijua.
All your action that you did in the daytime, your heart knows it.
Mabaya yote ambayo ulifanya ile siku, roho yako inaijua.
Everything that you done that day, your heart knows.
Wema wako wote ambao ulitenda hiyo siku, roho yako inajua.
Your good deeds that you did, your heart knows it.
Eske roho yako inakushuhudia kwamba kweli mimi ni Mkristo?
Does your heart give a testimony saying that you are a true Christian?
Roho yako. Mimi naweza kuwa na kushuhudia.
I might say you are a Christian.
Kanisa inaweza kuwa na kushuhudia.
The church might say you're a Christian.
Eske roho yako inashuhudia kama wewe uko Mkristo?
But does your heart say you're a Christian? That you are a Christian.
Roho yako.
Your heart.
Biblia inasema Roho wa Mungu ashuhudie pamoja na roho zetu
The Bible says the Spirit of God should testify with our heart like us.
kama sisi ni Wakristo.
We are Christians.
Kama naongea juu ya Ukristo,
If I'm talking about Christianity, because I want to be Christians,
sababu nataka tukue Wakristo. Naomba tukue Wakristo.
I'm asking us to be Christians.
Tusitaki tuongeze namba bila kukua Wakristo.
We should not be adding numbers without being Christian.
Ni vizuri tuongeze namba ya Ukristo ndani ya kanisa.
It should be better for us to add numbers inside of the church when we truly Christians.
Maana kwenye kunakuwa Wakristo kunakuwa furaha.
Because when we call Christians, When there is Christian, there is peace, there is happiness, there is love.
Kwenye kuna kuwa Wakristo kuna kuwa amani. Kwenye kuna kuwa Wakristo kunajaa upendo. Kwenye kuna kuwa Wakristo kunajaa sifa za Mungu.
When there is Christians, there is a full of praises.
Kwenye kuna kuwa Wakristo kunajaa uwepo, uwepo, uwepo wa Mungu.
When there is Christians, there is the presence of the Lord.
Watu walishuhudia, watu walishuhudia.